Simba kuna mdudu anaitwa Nguchiro anatembea ndani ya Simba. Nguchiro ni mdudu fulani hivi ambaye huwa ni mjanja mjanja sana bwana Nguchiro. Ama kwa watu ambao wanamjua sungura, tutumie sungura. Simba kuna watu pale ni sungura, alafu kuna watu pale ni kinyonga. Simba kuna mdudu anaitwa Nguchiro anatembea ndani ya Simba. Nguchiro ni mdudu fulani hivi ambaye huwa ni mjanja mjanja sana bwana Nguchiro. Ama kwa watu ambao wanamjua sungura, tutumie sungura. Simba kuna watu pale ni sungura, alafu kuna watu pale ni kinyonga. Nikizungumza watu pale ni kinyonga wanabadilika badilika, yani kinyonga na rangi nyingi. Kuna muda anakuwa wa kijani, kuna muda wa njano, kuna muda anakuwa mwekundu, mweusi. Simba pale kuna watu ni kinyonga, lakini kuna watu pale ni Nguchiro na kuna watu pale ni sungura. Nikizungumza sungura maana yake wajanja wajanja, ni muda wote masikio yako hao ndio sungura hao. Sasa bwana, inasikitisha klabu kubwa kama Simba mpaka leo ina migogoro, chanzo kikubwa kikiwa ni viongozi. Inasikitisha sana. Wanapoelekea viongozi wa Simba wanaweza kuigawa klabu katikati, wakaisambaratisha, kuweka vipande vipande, yani pap pap pap, pap, wakaweka vipande vipande. Unajua kwa sababu gani? Hamwezi kuwa viongozi kwenye timu moja, mmoja ni mwenyekiti wa bodi, mmoja ni mwenyekiti wa klabu, alafu hamna maelewano. Na binafsi nikiwa mkweli kabisa, ukimtazama bwana Murtaza Mangungu katika jicho la karibu unamuona kabisa anaipambania timu, kwamba kwenye eneo la wanachama timu isiwe kinyonge, asimame kama mwenyekiti wa klabu. Na bwana Magoli naye anasimama kwenye eneo la mwekezaji kama mwenyekiti wa bodi, ili klabu iendelee kuwa stable. Sehemu ambapo kuna matatizo siku zote ushindi huwa ni mdogo sana. Na mimi nikiangalia hili sakata, cha kwanza kabisa msuguano wa viongozi. Nazungumzia triangle ya watu watatu ndani ya Simba. Hawa ndo chanzo cha Simba kutokuwa na maelewano mazuri. Kama kuna watu wanaficha, mimi kabisa niwe mwazi. Mtu wa kwanza kabisa Mo Dewji. Na respect sana nafasi yake alionayo ndani ya Simba. Ameprovide vitu vingi sana ndani ya club na achievement kubwa sana imekuja. Lakini huyu ni mtu wa kwanza kabisa ambaye kwenye kete zangu mimi nikimsukuma na kutengenezea pembe watu watatu, huyu ni changamoto ndani ya klabu kwa sasa. Unajua tajiri kama Mo Dewji anaweza kupush ajenda yoyote ile ndani ya klabu ikafanikiwa, ili mradi tu yabaki kwenye maslahi yake. Tuna respect, amefanya investment kubwa ndani ya klabu ya Simba, fanya uwekezaji mkubwa sana, lakini issue kubwa ambayo imekuwa changamoto kubwa, makubaliano kati yake yeye Mo na viongozi wenzio waliopo ndani ya klabu hivi sasa yamepungua. Huo ni ukweli ambao haufichiki. Sasa kuna watu wako upande wa Mo, kuna watu wako upande wa bwana Murtaza. Waliojaa wengi kwenye upande wa Murtaza ni wale wazee wa klabu, yaani wale wazee wa zamani zamani, wale wa klabu ndo wamejaa, kina Sanon wale ndo kidogo timu Murtaza ile. Lakini waliopo upande wa Mo tunawafahamu nao pia, wakiwa wanajaribu kumsaidia kuhakikisha kwamba maslahi yake ndani ya klabu ya Simba yasipungue na endelee kubaki kuwa mwekezaji. Hii ndio chanzo kikubwa. Lakini kete ya pili ipo kwa bwana Murtaza Mangungu na kete ya mwisho ipo kwa bwana Magoli. Binafsi bwana Magoli anaingiaje? Bwana Magoli kwanza tunaheshimu kile ambacho amekitengeneza Simba kwa muda mrefu, na ni mwanachama kweli kweli. Lakini tulitarajia kuingia kwake yeye ndo awe chachu ya kufanya mabadiliko kwenye uongozi wa Simba, mfumo wa kiuendeshaji na kila kitu.
Lakini bwana Magoli naye toka amepewa kuwa mwenyekiti wa bodi, kuna namna fulani hivi vitu haviendi sawa kwa 100%, kwa sababu anaitambua katiba vizuri, mwenye mandate na katiba ni nani kabla katiba hii haijafanywa mabadiliko. Kwa nafikiri eneo lake pia Magoli kuna namna anatakiwa naye ajitathmini, aangalie kama mwenyekiti kuna mambo hataki kwenda public, wajue namna ya kuyamaliza. Lakini mtu wa mwisho nimemtaja Magoli, Mangungu pamoja na Mo Dewji. Sasa nataka nikupe cheni unione anazungumzia nini. Bwana Magoli ni mwajiriwa wa Mo Dewji. Mo Dewji anaitaka Simba hisa 49. Mangungu anaifuata katiba ya Simba. Na kuna time anatumia busara kuongea na wenzake. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho kinamgharimu ni hiyo. Anataka kufata katiba huku anaongea na busara. Huwezi kufika popote pale. Kufanya muda wake unaelekea ukingoni, sio? Mara mia akanyanyua mapanga juu aiache Simba. Lakini nje ya hapo inaweza kuwa ngumu sana. Imesababisha mtafaruku mkubwa. Unajua ukiwa na jicho la tai unaona mbali. Sawa eh? Ninamaanisha hivi, kwa mtu ambaye amefuatilia usajili wa Simba utagundua Simba alikuwa anasajili kinjaanjaa, hawana hela. Hakuna mpunga ambao umetengwa wa kutosha kwa ajili ya kusajili. Na ndio maana Simba inakwenda kuanza msimu ina mapengo mengi. Sio kwamba Simba alikuwa na uwezo wa kuclear. Kwa mfano, Simba alikuwa na uwezo wa kumchukua beki mmoja labda wa pembeni kushoto aidha kulia, kiungo, mshambuliaji namba 9, unajua kabisa anahitaji. Lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza ndo hapo akina Dumbia. Yaani pesa imeishia pale. Taarifa nilizonazo Mo Dewji hajatoa pesa yote ya usajili. Mtu anaye provide vitu yote hivi ni Jayrutty, ambaye sasa ukienda yupo katika eneo la pembeni na mambo ya jezi na nini na kutimiza ahadi zake. Ndio kitu ambacho yuko nacho pale. Lakini sasa hivi ndio amekuwa msaada mkubwa wa Simba. Sasa kwa nini Mo anagoma kutoa pesa? Anaona ni kama vile kwa muda sio sawa. Umeona bwana? Alitakiwa kukaa chini aongee na wenzake wanataka nini ili mwisho wa siku wafanye kitu gani, kila mmoja afaidike na klabu ya Simba. Simba na Yanga hakuna tofauti na asali, kila mmoja anataka alambe. Ni timu kubwa sana katika ardhi ya Tanzania na wanajua namna ya upambanaji wao na ukubwa walionao. Sasa ukiangalia namna ambavyo situation inakwenda inakuonyesha kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya Mangungu, Magoli pamoja na Mo Dewji. Na kama hawatakuwa hivi, maana yake kuna uwezekano mkubwa tusiweze kuviona vitu vikubwa. Zipo taarifa nasikia kwamba Simba wanafikiria Jayrutty awe ndo mdhamini wa Simba kwenye zile 49 kabla hajafanya mabadiliko ya katiba ambayo serikali ilielekeza. Na bwana Mo anapush kila namna pia kuhakikisha kwamba hakuna kinachokwenda kuharibika. So kumekuwa na ukinzani mkubwa sana katika kikosi cha Simba, na wakiendelea hivi I'm sure msimu ujao hauwezi kuchukua taji la ligi kwa sababu uendeshaji wao wa club yani uko taratibu na bado hauleti impact. Hiyo ndio shida ambayo mimi nimeweza kuiona na kuingamua kwa hawa watu watatu. Mo akiamua kutia pesa anaweza kuleta mchezaji yoyote yule mkubwa anayemtaka. Lakini Mo amekuwa mpenzi mtazamaji, anawaangalia wanachokifanya. Umeona eh? Kwa hiyo nadhani Simba watakao kujitathmini. Mashabiki wa Simba na wanachama inabidi wajue wapi sehemu sahihi. Wasikurupuke, wasimtupia lawama Mangungu. Nadhani Mangungu afanya vile, amechungulia kuna sehemu ameona kuna mistake, lazima nikafanye hivi. Umeona eh? Lakini vivyo hivyo pia kwa Mo Dewji, ameshagundua labda kuna mistake tayari mwenzangu alipua kule, lazima nimfuate nikamuulize nini kinaendelea. Kwa hiyo wapo watu watatu hawa ndo wanaitafuna Simba. Lazima wahakikishe kwamba hawa watu watatu wanakuwa na lugha moja ya mazungumzo. Tofauti na hapo, na kuhakikishia leo kwamba hawa watu wataibomoa Simba na kuna uwezekano mkubwa wapinzani akachukua back to back hata mara 10, kwa sababu sioni mwelekeo mzuri wa Simba Ikiwa na hawa viongozi watatu ambao hawana maelewano.
With the outside of his boot,